Nataka kusikia ambavyo tayari hata mmeshasikia, ni kweli imetokea ajali hapo njia ya kwenda Dodoma, nje kidogo na mji huu wa Morogoro, ambayo imemhusisha Mheshimiwa Waziri wetu wa mambo ya nchi za nje, ndugu yetu Kabudi. Na kwa kweli nilipata na mimi kama mkuu wa mkoa nilikuwa tayari niko kwenye ziara katika wilaya yetu ya Kilosa, ziara ambayo pengine naye alikuwa anakimbia kuja tushirikiane wote huko kuangalia shughuli za maendeleo kwenye jimbo lake la uchaguzi. Lakini sisi tukiwa mbele tumeshafika kata na tarafa ya Ulaya, tukapigiwa kwamba amepata ajali. Hiyo bidi tukimbie turudi, tumekuta ameshaletwa hapa. Tuwashukuru sana sana madaktari, na nimepata bahati na viongozi wenzangu kumuona anaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa kweli anaendelea vizuri, Mungu amsaidie, tumshukuru sana Mungu. Basi lakini tukaona busara ni tumwachie apumzike. Madaktari wamemcheki, hana tatizo kubwa sana, anahitaji kupumzika. Amepata matibabu vizuri tu, hiyo anaendelea kupumzika, alafu baadaye tutaona tena madaktari watatushauri nini, lakini ni watoe wa Tanzania, ni watoe watu wa Kilosa wasiwasi kama mzee Kabudi amepata hii ajali, lakini tumshukuru Mungu sana, anaendelea vizuri, wasiwe na wasiwasi kabisa. Basi hiyo tu ndio nataka niwaambie, na naombeni mwajulishe wa Tanzania wala wasiwe na paniki, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Ndugu yetu, rafiki yetu mzee Kabudi anaendelea vema, tumshukuru Mungu sana. Asante.